Leo ni Alyaum Juma tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ambayo ilikuwa inangojewa kwa hamu zaidi. Leo ni siku mahususi kwa ndugu zetu wenye imani ya dini ya Kikristo kwa sababu wana kumbukumbu ya mateso ya Bwana Yesu Kristo. Na nipo na ndugu yangu Simba Ulaya. Siku ni ya moto kwelikweli, kama alivyokuwa akizungumza kwamba wale wenye imani ya dini ya Kiislamu basi wahakikishe wanakwenda kupiga rakaa zao kadhaa kuiombea Simba Sports. Lakini yeye akiwa ni mwakilishi wa wale waumini wa dini ya Kikristo, basi leo wataungana kwa pamoja kuhakikisha Simba Sports inapigiwa dua, na karata yao kubwa ni kuhitaji kuiondosha Al Ahly kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ili wao wapate nafasi ya kupita kwenye hatua ya nusu finali. Simba Ulaya, pasi milioni, pasi mingi mingi. Bana, tumekuona mbali kibamba kule juu ya gari ukifanyia kwako, lakini mbande ukaanikiza vizuri, na leo hayawi hayawi hatimaye anakwenda kuwa huali gani?
Niko fresh, niko fine, niko moto wale wote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa balozi wa Grant, niko fire kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hamasa zetu zimekwenda sambamba salmini, tumekwenda sawa sawa ilivyotakiwa, ratiba ziko safi. Mwitikio wa wanasimba hasa mashabiki, ukatishaji wa tiketi ni mkubwa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi na leo Lupaso itatapika, itamwaika ile kisawa sawa. Kwa hiyo target yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kila kitu. Nachoambia wana Simba, dua na sala ndo kama unavyotuona leo hivi. Target yetu ni kwenda kumtoa Mwarabu, na tunamtoaje Mwarabu? Mechi tunatakiwa tuimalize hapa hapa Lupaso, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga, tuko fire. Viongozi wangu wameandaa timu vizuri, wamemaliza majukumu yao yote kisawasawa. Technical bench nayo imeandaa timu vizuri. Sisi mashabiki kama ulivyotuona na kispika chetu tukiongozwa na mashine ya kuongea Ahmed Ali, akina Tobias, ukija ukiangalia Chiko mwenyewe, akina mjomba Labi ambaye anapiga picha huko kama amefumba macho, unaona yuko Kamil Gado, unaona na mzee wa nyau nyau, kuna mwenzetu mmoja tunamuitaga nyau, tunamtania nyau nyau white white, naye Mwarabu huyo naye hatari, kameramani naye.
Gari lenyewe Sebastian, hatari kabisa, vitu clear kabisa, nyau nyau huyo.
Kwa hiyo leo tuko wote, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tukiwa na afya njema, afya tele. Leo ndio shughuli ndio yetu na shughuli ndio kama unavyoiona leo, piga ua, lazima Afrika itujue sisi ni timu aina gani. Tumejipanga, tuko sawa sawa kweli kweli. Leo ndo Zuku Mselebe ndio linakwenda kupigwa leo usiku wa manane kakaangu.
E bana, Simba Sports kwenye upande wa michuano ya kimataifa, ninyi wenyewe huwa mnazungumza kwamba mnakuwa wa tofauti. Kwenye zoezi la ukataji tiketi tumeona namna ambavyo mwitikio umekuwa. Ndugu zako akina Selemani Mlisho Selemani wamefanya ya kwao. Kwako Simba Ulaya, kuelekea mechi ya hii leo, unatazama gemu kwa namna ipi? Simba unaipa maksi ngapi za kuipopoa Al Ahly licha ya kuwa imekuwa ina mwendelezo wa matokeo mazuri wanapokuwa katika ardhi ya nyumbani, ukiachilia mbali AFL sale walioitoa hapa na kule ugenini?
Kwanza wale wote, kwanza mwitikio kama ulivyoniambia wa tiketi, umemtaja ndugu yetu Mlisho Selemani Mlisho, mzee wa Bandari, na ukiangalia na wote wafanyakazi wa Bandari kwa ujumla, mwitikio wa hii mechi yetu sisi, hata mechi ya watani kesho, unaona kabisa Bandari ndo kama Bandari, na wapo watani, wapo na sisi, watu wote wanataka kuzisupport hizo timu. Unajua Bandari wapo upande wa watani, wapo na upande wetu, wapo kote kote, na mimi huwa nawapenda sana Bandari katika watu ambao wanani surprise.
Sahihi. Kote kote wapo.
Bandari huwa wanani surprise hasa kwa kupitia Mlisho Selemani Mlisho, Juma Kijavala pamoja na Claudius Mbosa, jinsi ule utendaji wao wa kazi mpaka sasa hivi kazi sio tena kazi masaa 24, masaa 48. Kwa hiyo nawapongeza, nimefuatilia sana katika watu waliokatakata tiketi, wako wengi watoto wa Bandari. Kuna kina Bakari Semtumbi yule ambaye naye aliamua kumlipia chama ulinzi tosha, wakina Martin Edward Bey, wako watu wengi wazee wa Bandari, wakina Mao Kigamboni, rais wa Kigamboni, yani wamepata mwemko, wacha mashirika mbalimbali, lakini Bandari naona ndio limeongoza kweli, watu wao kukata tiketi kwa wingi kwa ajili ya huwa wapendagi kufeli Bandari. Kwa hiyo wamenipa surprise, nimeridhika, nimefurahi. Kwa hiyo target yetu sisi ni kuingia hatua hii moja kwenda nyingine. Hakuna mwana Simba tena anataka robo finali. Robo tushachoka. Nia tunao, uwezo tunao, sababu tunazo. Kwa hiyo timu yenyewe tunayo. Ukija ukiangalia sasa hivi timu yetu imekuwa kama kachumbari.
E bana we.
Kama kachumbari, tuna wachezaji pale kutoka Morocco. Tuna wachezaji pale kutoka Gambia, tuna wachezaji kutoka Zambia, Ukija ukiangalia tuna wachezaji kutoka Mozambikiano, Congo Kinshasa, Cameroon,
Kuna Kongo pale. Wewe. Chef Ndo Marone.
yani tuna wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali.
Bwana wewe.
Kwa hiyo hii yote inakuwa chachu ya hata timu yangu iende juu juu zaidi. Hata mabingwa AFCON Cote d'Ivoire tunaye pale.
Bwana wewe. Yuko pale.
Yuko silaha tosha, hatari.
Fred Michael. Wenyewe wanasema funga funga.
Kobra wa Zambia.
Bwana.
Hapa nimempa jina la B52, silaha moja ya Kimarekani.
B2 bomba.
B52.
Hiyo ni B52.
B52 silaha moja ya Kimarekani.
Yule B2 bomba ni nani yule?
B2 bomba ni Kibu Dennis.
Ah, okay.
B52 ni ndege moja kubwa, lina mita kama mita kadhaa kadhaa, kubwa sana kwa kila kitu hivi.
Kubwa.
Linapiga linagudua.
Bwana.
Kwanza silaha zake inakuwa kama uzito wake tani zaidi ya mia na kitu, yani uzito wa silaha likipiga hiyo na kawaida B52 inakwenda sana hewani.
Zikiruka hewani hiyo zinakuwa hatari. Hewani.
Alafu inapiga kule ikiwa hewani. Inapiga ikitua chini ndio inagudua kila kitu. B52 Fred Cobra.
Hiyo ni hatari.
Alafu hiyo B2 bomba ni design kama mnyama popo. Hiyo B2 bomba hiyo ndio Kibu Dennis, mnyama kama popo.
Dude fulani.
Na ndio maana hata ukimwangalia yeye mwenyewe Kibu Dennis ana style fulani kama anakimbia ile kama yani design alivyo B2 bomba.
Kwa staili hiyo kweli Al Ahly wanachomoka.
Achomoki. Na isitoshe mimi mwenyewe naitwa Musa.
Moses mwenyewe.
Na leo ndo naona ndio Ijumaa. Mimi ndo Moses. Chimbuko la Pasaka hii ambayo tuna nani leo imeanzia pale pale Misri. Ubishi wa Farao, pigo la 10, kila mzaliwa wa kwanza pale Misri alifariki. Wenyewe wanajua kabisa mimi mwenyewe Moses. Kwa hiyo leo mimi nimepata bahati, huwa nasoma soma vitabu.
Umeturudisha mbali wewe.
Kwa hiyo kusoma vitabu lazima vinakaa kichwani. Alafu Mungu alivyokuwa, mimi nampenda sana Mungu. Vitabu vyote vya Mungu ukisoma hata miaka 30 iliyopita kumbukumbu haikutoki. Tofauti na ukisoma gazeti leo hii. Leo ya asubuhi gazeti la, kwa mfano umesoma gazeti la asubuhi leo, nikija nikikuuliza bwana kula saa 3 leo limeelezea nini?
Dakika 10 nyingi alipo.
Kumbukumbu hamna. Mungu ndo amefanya vitu vyake hapo. Lazima ujue kitabu cha Mungu, watu wanahifadhi. Unaona hata jamaa zetu wanahifadhi Qur'ani, kuna mashindano ya Qur'ani.
Vizuri tu.
Mpaka juzi nimeona kuna dogo amekuwa mshindi wa Qur'ani kutoka Cote d'Ivoire yule.
Benjamin Mkapa
Unaona watu wanavyohifadhi, kijana mdogo lakini hatari. Mistari inatembea inataradadi, watu wamepata burudani mwezi wa Ramadhani kakao.
Somo inakuwa laini.
La burudani, watu wameenjoy, watu wamefurahi, watu wamefurahi. Unajua mimi napenda sana nikiona mtu anapiga ile mistari nikisikiliza tu japo na kwa sielewelewi, lakini kwa na enjoy na raha fulani. Kwa hiyo awali yote kwa yote, leo ndio leo. Leo ndio leo, Mwarabu lazima tumchinje, lazima tumchinje. Leo ndio Pasaka na mimi ndio Moses. Tumejipanga, tuko sawa sawa kakaangu.
Kuna Moses ambaye ndio wewe Musa mwenyewe, afu kuna Uswebe Mwambage ambaye ndio mkurugenzi wa Grand Care. Zile tano alizoziahidi milioni kutoka iko pale pale au mambo yamebadilika?
Hapana. Grant Care kwa kupitia mkurugenzi wangu Sobe Mambage Grant ameniambia, Krupu tumepata Simba goli 5, Mtani kapata goli 5. Basi naonane na secretary wetu Mwalongo, ananikabidhi milioni 1, napeleka kwa watani. Ananikabidhi milioni 1. Na kama kawaida naonana na mwenyekiti wangu wa wanachama Murtaza Mangungu, naenda kumkabidhi bwana milioni hii imetoka Grant Care.
Simba Sports.
Zile za watani zangu wa jadi ndio najua nimfuate nani. Naweza zile za watani wa jadi na wasiwasi nikatafuta mtu mmoja naye ni katika wanachama wa watani, naye yupo anaitwa Aliwatani Hamza Mnyika. Aliwatani Hamza Mnyika nitampelekea naye ni mtani, naye
Ni mwanachama yule wa Young Africans.
ana morali, unaona kabisa anakuja anaupenda mpira na ni mtu wa football. Unajua mimi mtu akiwa mtu wa football na kuwa namuelewa. Kwa unampelekea bwana hii milioni na mimi nimekabidhiwa na Grant Care, pelekea, lakini wao nao wafunge masandawe na hizi.
Tano.
Na sisi tukifunga Real hizi. Hivyo vitu vinawezekana chini ya jua huku tukimtanguliza Mungu wetu kakaangu.
Wanasema kama mliweza kwa Zamalek mnashindwa vipi kwa Al Ahly bwana?
Ndio maana yake tunataka Mungu akitujalia tuwavue ubingwa wa Afrika Al Ahly, na dunia tunataka itujue. Dunia inatujuaje? Tuko katika target zetu na alama zetu, tucheze mashindano FIFA yale ya FIFA atakayeanza. Kwa hiyo kama tunakwenda pale lazima ukimfunga ile Ahly tayari unaonekana hata FIFA unajua huyu mtu mkubwa kashakuwa ile mkubwa kisawasawa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa tukimtanguliza Mungu wetu, na mimi tena mzee wa mipasi milioni, mtu wa kuhesabu hesabu mipasi. Napenda sana mpira wa pasi na ile hali wanaelewa kabisa Simba ni timu aina gani? Target tu kwa wachezaji wangu. Hii mechi goma la vivo kucheza kwa vivo. Yaani kila mchezaji acheze kwa staili anayejua yeye. Sisi tunachotaka ni matokeo. Haina ubisho, haina lele mama. Hii kinachotakiwa sisi tunachotaka walifahamu hilo.
Walifahamu hilo.
Sisi hatutaki mipasi, tushaizoea sana, nishaizoea. Hii kwanza tupate matokeo.
Afu ndio pasi zipigwe.
Tupate kwanza matokeo. Na goli moja mbili hazitutoshi. Tunataka mechi tuimalizie hapa hapa. Akijipindua ule yale za kutosha na iwe rekodi duniani. Najua wako watu wale tukimpiga zile za kutosha watasema ile hali wale unga. Lakini sasa hivi wanawasapoti kwamba wao wamekuja na kila kitu chao, kila kitu chao, lakini wakae waelewe. Hapo wamekuja kwa mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Atoki mtu salama. Tumejipanga, tuko sawa sawa kweli kweli. Sana sana hiyo mizigo waliokuja nayo wataisahau hapa. Mimi na imani kabisa.
Wataiacha.
Wataisahau mpaka ndege waliokuja nao wataisahau. Kulupu kulupu wanaweza kwenda kwenye treni yetu ya mwendo kasi wakajua labda ndio ndege ile jinsi ilivyokaa. Naona kabisa wanaweza wakakimbilia treni yetu ya mwendo.
Wanaweza kaitafuta Misri kwa treni ya umeme.
Watakwenda kwenye treni ya mwendo kasi wakajua hapa ndio JK uwanja wa Mwalimu Nyerere wa ndege. Watapotea wale. Mimi wanatujua sisi ndo zetu. Sisi tunajiweza, tunajiamini, tuko sawa sawa. Nakumbuka tuliwapasuaga kama sio wao walikuwa wa idadi. Hata hotelini hawajarudi kudadadeki, wameenda kukogea uwanja wa ndege. Sisi ndo Simba.
Simba kiunguruma lazima watu watawanyike.
Kaka, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hilo halina ubishi wala halina mjadala. Linaeleweka ili kisawasawa. Hilo watu wote mbona wanalielewa kakaangu. Ndio maana mimi nafanya najinadi. Balozi wa Grant, mzee wa mipasi milioni, pasi na chai.
Una enjoy mwenyewe.
Kama kawaida mzee wa mipasi milioni, Zidane wa Grant zote. Naamua tu.
Sasa Zedani, umesema moja mbili haitoshi. Tuambie wafunge ngapi? Na unatamani kuona nani akianza kuingia kambani? Yaani wewe moyo wako unakuwa mweupe kabisa.
Pale yoyote tu, yoyote tu mchezaji wa Simba, sisi tunachotaka kesho yoyote yule. Wachezaji wacheze kwa kusaidiana. Ukiona mwenzako anazidiwa mwai. Quality ya Waarabu iko juu. Wametuzidi mambo ya viwango vya wachezaji vyao wao na gharama zao na jinsi maandalizi ya timu yao. Lakini wakae waelewe, sisi tunamtanguliza sana Mungu. Kama unamtanguliza Mungu, ndio maana Mungu ametuonyesha fundisho dogo tu. Kuna Goliati na Daudi. Ukisoma ile story ya Goliati na Daudi, uumizi kichwa, mbona tunawapiga tu kiulaini kaka.
Kama Daudi aliweza kuliangusha jitu kubwa.
Kaka zake wenyewe wanamwambia wewe rudi nyumbani, wewe dogo, sisi kaka zako yule hatumwezi. Wewe dogo janja unamwezaje yule? Akamwambia yule nampiga tu. Jiwe moja tu, Goliati chali.
Huyo Daudi mfalme.
Kudadade. Ilikuwa hatari hiyo.
Bana we.
Sauli ile leo ilimuuma hiyo. Sauli leo ilimuuma hiyo kudadadeki. Samueli ujumbe aliupeleka nyumbani kwa Yese. Nyumbani kwa Jese. Bwana, nimekuja hapa hapa nataka awe kiongozi hivi na hivi na hivi. Akaleta watoto zake wote, akamwambia Mungu akamwambia hapo bado.
Bado kuna mmoja yupo.
Samueli hapo bado. Kuna mmoja si anachunga mdogo mdogo, anaambia, akamwambia hebu mlete.
Aje huyo.
Kumleta, huyo huyo, pake mafuta. Mfalme Daudi mzee wa Zaburi huyo kudadadeki.
Shughuli imeisha hapo.
Huyo hatari huyo, bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, waibishwe wafezeshwe wanazuia mabaya badala ya mema. Huyo ni Zaburi 35 mwenyewe ndio huyo. Mfalme Daudi kudadadeki, mzee wa Zaburi huyo ndo huyo kama mkombozi sasa wa
Leo Al Ahly wanachomokea wapi leo?
Watoke. Tumejipanga kisawa sawa.